Miezi michache kabla uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9, na hapa studioni tuko nao wageni wetu ambao watatusaidia kuweza kujua ni vipi ambavyo IEBC itaweza kuhakikisha kwamba uchaguzi watakaoandaa utakuwa huru na haki na kwamba Wakenya wenyewe watakuwa na imani ya jinsi ambavyo wataendesha uchaguzi huo. Lilian Mahiri-Zaja aliyekuwa kamishna wa IEBC ni mmoja wa wageni wetu, pia ni wakili, na tuko naye Mulle Musau ambaye ni mshirikishi wa kitaifa kutoka shirika la ELOG. Na nitaanza na wewe Lilian, swala hili la uwazi kwenye uchaguzi huwa mara kwa mara linajitokeza. Miezi kadhaa kabla ya uchaguzi utapata lazima kuna mtu mmoja wa upande mmoja wa siasa ambao watatokea wakisema huu uchaguzi tunaona kwamba demokrasia iko hatarini. Kwa nini hilo hutokea?
Asante Mashirima kwa mwaliko huu, na kama mzazi mwanzo niruhusu niwatakie watahiniwa wetu wote kwenye mtihani wa KCPE mafanikio.
Asante.
Nafikiri tukija kwenye hizi siasa zetu kuna mengi ambayo tunaona kila wakati uchaguzi ukifika, na kwa kweli kuna hayo mambo hujitokeza ya kwamba inaonekana kwamba mtu akiona uzito unamlemea sana, ama chama kikiona uzito unawalemea sana, wanaanza kushuku kwamba uchaguzi utakuwa wa huru. Lakini jambo ni kwamba siasa zetu hazina uaminifu. Kitu ambacho tunasema swala la uaminifu halipo. Ukiona ya kwamba kama sasa tayari tunajua rais ametoa mwelekeo vile inavyoonekana, mumekuwa mkitangaza kila siku kuna farasi wawili wagombeaji, na sasa rais mwenyewe kajitokeza ya kwamba anaunga mkono mrengo mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo mrengo ule mwingine unaonekana kwamba kama serikali ndio inaunga huu mrengo ambao unaonekana una uzito. Huu uchaguzi kwa kweli, huo mrengo mwingine unaonekana una shuku ya kwamba kutakuwa na uwazi, na hivyo inaenda pia kwenye wafuasi wao, wananchi wote, hata yule ambaye alikuwa hajaamua. Leo nimekuja hapa nikamuuliza ambaye amenileta hapa, wewe kaka, uko upande gani? Mimi ni wale ambao hatujaamua. Lakini wengine watakuambia, ukimuuliza zaidi atakwambia mimi nishaamua, na unaona kule anakoelekea. Kwa hiyo sio ajabu ya kwamba wanasiasa na wale watakaokuwa wanagombea viti wataweza kuchagua upande ule wanaodhania utakuwa na ushindi, na ndio hivyo.
Na kwa sababu umehudumu kama kamishna wa IEBC wakati ambapo bila shaka kumekuwa na tetesi kuhusu mabadiliko katika IEBC kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2017, wakati ambapo wanasiasa wanatoa matamshi kama haya, matamshi hayo yanafanya nini kwa wale ambao wanahudumu katika tume kama IEBC?
Jambo la kusikitisha ni kwamba mabadiliko tunayazoea kuyafanya kwenye chini ya mwaka mmoja hadi miaka miwili kabla ya uchaguzi. Nakumbuka Kriegler alituambia ikiwa mnataka kuwe na uaminifu na watu kuweza kuipa support tume yetu, mambo ya mabadiliko ya kisheria, mabadiliko kwenye tume, wale makamishna yafanywe chini ya miaka miwili kabla ya uchaguzi. Lakini nikienda kwenye utendakazi wa wale makamishna, unaona ya kwamba kuna hilo shinikizo ya kwamba kwa vile uchaguzi hautakuwa wa huru na haki, hata hawa makamishna, hawa wafanyikazi wa tume hawatakuwa huru nao. Na unaona hilo jambo linaweka wasiwasi na kuweka ule mkazo wa kazi katika commissioners na kwenye wafanyikazi, na sio vizuri. Maanake kumbuka, commission ni tume ambayo tumeiunda kwenye katiba yetu. Wanajua majukumu yao kikatiba. Na pia unavyoona sasa tume tayari imeshatoa kanuni za uchaguzi. Mwezi uliopita kwenye gazeti rasmi la kiserikali walitoa kanuni na kuweka rasmi tarehe ya uchaguzi na yale mambo ya kisheria, yani statutory timelines ambazo wagombeaji, vyama vya kisiasa vitazingatia tukielekea tarehe 9 mwezi Agosti kwenye uchaguzi. Lakini sasa licha ya hayo yote mambo ya kisheria, ukija kwenye siasa wanashinikizo ya kwamba hata nyinyi mnaonekana mko Pamoja na serikali. Kwa hiyo inaweka ile pressure inakuwa ya juu sana, na pia kuna jambo lingine ya kwamba wananchi matarajio yanakuwa juu zaidi, ili hii tume ionekane ya kwamba inaweza kutekeleza majukumu yake kulingana na vile ilivyo kwa katiba. Inabidi wanaweka bidii zaidi. Inakuwa ni pressure ya juu sana.
Naam, bila shaka. Mule, kama mshirikishi wa kitaifa wa ELOG, haya majukumu yenu ya kutathmini jinsi uchaguzi utakavyoendeshwa huwa yanaanza wakati kama huu ambapo IEBC tayari inatoa ule utaratibu na kanuni zitakazofuatwa, ama huwa mnaanza kutathmini siku ya uchaguzi ama siku kadhaa kabla ya uchaguzi?
Naam, asante kwa swali lako na pia hasa nimeshukuru pia kwa mwaliko mwenyewe kuja kuwazungumza na Wakenya pia kuhusu maandalizi ya uchaguzi. Nikubalie pia kama mwenzangu niwatakie kila la heri watahiniwa wote ambao watakufanya mtihani wameanza leo wale wa KCPE. Tuna chaguzi nne huu mwaka, tuko na KCPE, tuko na ile ya secondary na tuko na grade 6 na kuna uchaguzi mkuu. Maybe tuongezea tano sasa mitihani yote. Hii ni mitihani. Alafu pia tuongeze maybe ile ya political parties kwa sababu pia ile ni another election ambayo tuko nayo. So natakia wale ambao wamefanya mtihani wao kidato cha 8 na watakia kila la heri. Kuhusu kazi yetu kama waangalizi wa uchaguzi, sisi tunaangalia uchaguzi tukitumia ile electoral cycle approach, kwamba uchaguzi ni miaka mitano, miaka yote mitano, na kwamba kuna processes ambazo zinaendelea katika kila phase ya hizo miaka 5. Kuna ile siku ya uchaguzi, baada ya uchaguzi tuko na ile evaluation ambayo inafanywa, hata si kabla ya evaluation kuna zile petitions ambazo tunaziangazia, ndiposa kama kuna ile justice ambayo inatakana ikue, wale ambao wame dispute zile elections ama umekuwa umeona kuna utata wowote umekuwa kwa elections, wazifuatilie ikamilike ile, tuanze mambo ya kukagua uchaguzi vile ulivyofanywa, na tuanze mchakato wa kuzungumzia ambao uchaguzi ambao utafanyika baada ya miaka mitatu, miaka 4 ijayo. So ile shughuli yote ya electoral process ambayo inachukua miaka 5 ni kazi ambayo sisi kama waangalizi tunaishughulikia.
Naam, bila shaka. Na wakati ambapo mnashughulikia masuala haya, taasisi kama IEBC zimewezeshwa kikamilifu na serikali kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki? Na hili swali linatokana na kwamba unapata makamishna wa IEBC wakiongozwa na mwenyekiti Wafula Chebukati wakiwa wanalalamika kwamba kuna fedha fulani walizokuwa wameitisha, lakini wanapatiwa saa zingine hata chini ya nusu ya matarajio yao.
Unajua serikali, uchaguzi wetu unafaa kuwa ama tume ya Kenya inafaa kuwa ile wanaita huru, tume huru, an independent agency ambayo inafaa kuwa inapewa fedha zake ambazo zinafaa kutumia kwenye maandalizi ya uchaguzi. Na nimezungumzia hapo awali nikasema kwamba uchaguzi ni miaka 5. Uchaguzi, nakumbuka Maraga kwenye ile verdict ambayo alitoa 2017, alisema kwamba election is a process. Kwa hivyo hiyo process yote inafaa kufadhiliwa. Lazima tutafute ufadhili wa kila jambo ambalo ile IEBC ama tume inafaa kushughulikia. Kwa hivyo ukimsikia Bwana Chebukati akisema kwamba hajapewa fedha za kutosha maybe ya kufanya voter education, kwa sababu kitu kama voter education inafaa kuwa ile continuous, basi ile ni jambo ambalo inafaa kuwa inatusikitisha sisi kama Wakenya, kwa sababu ama waangalizi pia wa uchaguzi, kwa sababu wanatakana wakuwe yale mashughuli yanaendeshwa kila siku kwa hizo miaka yote, kwa hiyo miaka yote ambao wako kwa ofisi. Kumbuka wale makamishna na wale, ile ofisi ya secretariat sio part-time employees, wanafanya kazi the entire period, miaka yote mitano ambao wamepatiwa majukumu ya kuandaa uchaguzi. Kwa hivyo wanatakana wakuwa wamewezeshwa na bunge, wamewezeshwa na serikali, vitengo vile vingine ambavyo vinafaa kusupport kama vitengo vya usalama vinafaa kuwasaidia kwenye kuhakikisha kwamba kuna usalama. Kumbuka kwamba election process sio ile ya election day peke yake. Tuko na by election ambazo zinatendeka hapa katikati. Tunatayarisha mambo kadhaa hapa katikati. Kuna ile budgeting process, kuna planning process, kuna education ambayo inaendelea, kuna registration, usajili wa kura ambayo inafaa kuwa continuous process. Haya yote ni majukumu ambayo yanafaa kuwa Tunayapatia pesa za kutosha, ndiposa IEBC waendeshe kazi yao ipasavyo.